Ili uweze kutengeneza pesa nyingi na kirahisi, unapaswa kufanya kazi kwa kuzingatia kipaji au uwezo ulionao. Na kila mtu kwenye maisha ana kipaji au ana uwezo fulani. Kila mtu kwenye maisha ana eneo lake la kutawala na kujidai. Kama ambavyo wengine eneo lao la kutawala na kujidai ni kwenye siasa kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo wengine eneo lao la kutawala na kujidai ni kwenye mziki, wengine ni kwenye filamu, wengine ni kwenye ujasiriamali kama Mohamed Dewji. Na wewe una eneo lako la kutawala na kujidai. Kama ambavyo mimi eneo langu la kutawala na kujidai ni eneo la kuelimisha watu masuala ya fedha. Kuna wewe una eneo lako la kutawala na kujidai. Moja kati ya sababu ya kwa nini watu wengi wanatumia nguvu nyingi, wanatumia fedha nyingi kufanya kazi zao, lakini wanapata matokeo kidogo, wanapata mauzo kidogo, ni kwa sababu wanafanya kazi kinyume na uwezo walionao. Kwa hiyo lazima ufanye kazi sawa sawa na uwezo ulionao ili uweze kutumia nguvu kidogo, muda kidogo, na uweze kupata matokeo makubwa. Sasa katika siku ya leo ninaenda kukuelekeza jinsi ya kugundua kipaji chako. Somo letu la leo ni hatua 4 za kutengeneza pesa kupitia kipaji chako. Nitakuelekeza jinsi gani unapaswa kutambua kipaji chako. Nitaenda kukuelekeza mambo gani au hatua zipi uzifuate ili uweze kukifanya kipaji chako kuwa biashara na uwazi kutengeneza pesa kama ambavyo na mimi na mamilioni ya watu wanatengeneza pesa kupitia kipaji chetu. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Kama ndio kwa mara ya kwanza unanitazama au kunifuatilia, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Tafadhali usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante sana bwana. Sasa kama nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukuelekeza hatua 4 za kutengeneza pesa kupitia kipaji chako. Kama haujakigundua usijali. Kuna dhana potofu kubwa mbili kuhusiana na kipaji. Dhana potofu ya kwanza, kuna watu wanaamini kwamba sio kila mtu ana kipaji. Naomba uelewe kwamba sio kwa sababu haujakigundua kipaji chako ukadhani ndo hauna. Kila mtu kwenye maisha ana kipaji. Kila mtu kwenye maisha ana uwezo. Mungu alivyokuleta duniani aliona kuna changamoto ipo. Changamoto ndo kusudi la maisha yako, na akakupa kipaji cha kukuwezesha wewe kutatua changamoto hiyo. Kipaji ni uwezo wa tofauti alionao mtu unaomwezesha kuweza kufanya mambo makubwa kirahisi. Kwa hiyo kama hauna kipaji hautaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha, hautaweza kufanya mambo makubwa kwenye hii dunia. Kwa lazima ugundue kipaji chako. Na kipaji sio kuimba, sio kuigiza peke yake au kuchora. Kipaji ni kitu chochote ambacho unaweza ukafanya vizuri kuliko watu wengine. Hicho ndo kipaji. Kwa kama unaweza kupika vizuri kuliko watu wengine, hicho ni kipaji chako cha mapishi. Unataka ufanye biashara zinazohusiana na mapishi, biashara za hoteli, biashara za mgahawa. Kama una kipaji cha kuchora, unataka kufanya biashara za uchoraji, ufanye masuala ya graphics design, kama hivyo. Kama una kipaji cha kuimba, vivyo hivyo. Sio lazima uwe ni mwimbaji, unaweza ukawa ni producer, unaweza ukawa ni mpiga